Mwananchi, Bwana Kaucho, Spika, waheshimiwa wabunge, habari zenyu? Mimi nataka niwashukuru especially kwa mgeni ambaye amefika hapa, kwa sababu tunajua role ile ana play kule juu, na sisi tukiwa huku tunahakikisha demokrasia inatembea visawasawa. Nikirudi kwa mjadala, jina langu naitwa Levi kutoka Kakamega, Lurambi constituency, lakini pande ya chini. Nataka tuelewane kitu moja hapa kwamba rais wa nchi ya Kenya, ijapokuwa ni ngumu watu kuita rais, lakini ni rais juu anaweka signature ndio pesa ifanye nini? Itoke. Rais wa nchi ya Kenya hawezi kubali shule zifungwe na watoto warudi nyumbani. Tuko hapa na tutaona hili likiendelea. Shule watoto wataendelea kusoma kwa sababu mipango ya serikali inaenda polepole. Serikali inaposema hakuna pesa za shule lazima ziwe. Za shule ni lazima. Na mimi naambia Mheshimiwa Rais wa nchi ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto, kwamba anajua vizuri kwamba shule zikifungwa ni disaster. Wabunge Wajackoyah amelia akasema wasichana watarudi nyumbani. Mimi niko na 4 girls kwa high school. Niko na msichana university na kijana anafaa kujoin hii mwezi wa 9. So najua, na hata mimi naomba kwamba shule zifanye nini? Ziendelee kufunguliwa ndio hao watoto wakae huko. Wakiwa kwa nyumba, gorogoro moja hii ya kusiaga ikipita mara moja haitoshi. Ya ukweli. Ikipita mara moja haitoshi. Na hao wasichana wote, hao watoto wote si ati ni wa mama wawili. Mama ni mmoja, is only that my wife is fertile. Wabunge oye! Wabunge oye! So sisi kitu tunasema ni kwamba serikali imejipanga na tuko na uhakika ya kwamba shule hazitafungwa, na hii message ifikie rais vile tunasema hapa kama watu wa Embakasi South kwamba tunaamini tuko na rais wa nchi ya Kenya na ana mandate ya kuhakikisha serikali inatembea. Asante sana Mr.
Okay, simama na mic. Kuna mtu anakuja. Wajackoyah, malizia hiyo motion tuende kwa ya pili. Tumebaki na dakika 30 tukaribishe rais ahutubie bunge.
Asanteni sana nyinyi.